Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ricken Seliaki Mchambicha. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400 200, account number ni 883505, account number ikiwa 3883505. Asanteni sana na muweze kubarikiwa.
Kwa biashara yako, kwa uhai, kwa uzima, kwa safari ya kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bendera Yesu. Bendera Yesu. Amen. Amen. Haya, wapande hii wasalimie upande hii. Hii kaa tu chini kwanza. Kwa furaha na kwa upendo. Salamu za Jumapili kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa upendo, kwa upendo.
Neema imenifikisha hapa. Neema imenifikisha hapa. Imenibariki.
Haya, upande hii na wasalimie upande hii. Hao watulie tu na hao wasalimie sasa.
Neema imenifikisha hapa. Neema imenifikisha hapa.
Haya, kama kwanza.
Imenibariki, imeniinua, imenifikisha hapa.
Salimia wale.
Imenibariki, imeniinua, imenifikisha hapa. Sema neema.
Neema yako Baba imeniinua, neema imeniinua, imenibariki. Ambia jirani yako, salimia yeye jioni, mwambie ni neema tu, mwambie furahi ndani ya Yesu jamani, nitamuinua neema, nitamubariki. Sema neema, neema yako Yesu, kuna wakati ilinibeba ikanibadilisha neema. Kuna siku. Amen.
Amen. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanakwaya mbele.
Wanakuwa haraka. Amen.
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 Mko wazima?
Yeah.
Uko ndani ya Yesu? Ambaye mwenzako uko ndani ya Yesu au umekasirika?
Uko ndani ya Yesu. Kama umekasirika, usikasirike.
Usikasirike. Leo kuna mazuri.
Leo kuna mazuri, leo kuna matumaini, leo kuna kibali, leo kuna neema ya kazi, neema ya biashara, neema ya mafanikio, neema ya kuinuliwa, neema ya uponyaji, neema ya utakaso, neema ya neno.
Leo kuna matumaini. Leo kuna kibali. Leo kuna neema ya kazi, neema ya biashara, neema ya mafanikio, neema ya kuinuliwa, neema ya uponyaji, neema ya utakaso, neema ya neno katika
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Amen.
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 Haya, chukua matoleo yako iombee. Sadaka la kumi ni shukrani, iombee. Napoelekea matoleo yangu mbele ya madhabahu, nipe neema. Taja mtoto yako, neema ya mtoto anataka nini? Ni masomo, ni kazi, ni biashara, ni ndoa, ni neema kwa maisha yako, boma lako, mji wako. Taja Yesu Kristo akupe neema ya kazi, neema ya watoto, neema ya biashara, neema ya kuinuliwa kwa ile biashara, kwa ile kazi, neema kwa ile boma yako ikuwe na furaha, ikuwe na amani, na ikuwe na haki. Neema ukisafiri kwa kazi, ukirudi ukuwe na neema inakulinda na kuongoza, inakulinda usiku na mchana. Ombea sadaka, ombea nadhiri, ombea fungu la kumi, ombea shukrani. Kitaja watu yako, taja kazi yako, taja biashara yako, taja ndoa yako, taja maono yako ambayo nataka mwezi wa 8, 9, 10, 11 na 12. Ombi neema ya Bwana Yesu kwa hii mwezi wa 8, mwezi wa 9, wa 10 na 11 na 12. Neema ya Bwana Yesu kwa watoto yako wanapoingia muhula wa tatu, wapokee neema ya elimu, neema ya masomo, neema ya kuwa na akili katika muhula wa tatu. Wanapoingia muhula wa tatu, watoto wako walio nasari, walio primary, walio secondary, walio university, walio college, uweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo kwa elimu yao, kwa masomo yao. Amini Yesu anaweza. Amini Yesu fungua. Amini iliyopotea Yesu huleta urejesho.
Yeah. Amen.
Omba.
Shukuru Bwana wangu, Mungu wangu, mimi sina mwingine awezaye kuniponya ni wewe Bwana wangu, Bwana wangu, Mungu wangu, mimi sina mwingine awezaye kuniponya ni wewe Bwana wangu.
Amen. Angalia mwenzako, una furaha ndani ya Yesu. Mwambie Mungu akubariki sana. Asante kukuja. Asante kufika. Mingine mvua ikinyesha, tabu tu. Lakini kujua kusudi ya Mungu ndani yako, mvua inyeshe iwe jua nini, utafika. Na kusudi ya Mungu anaweka ndani yako ndio amekuwekea maisha, amekuwekea hatima. Bila kusudi ya Mwenyezi Mungu ndani yako, hatima na maisha huwezi kuwa nayo. Unaweza pumua, lakini maisha ndani yako hakuna hatima, hakuna ndani yako. Amen. Unapumua unaishi, lakini maisha yako hapa duniani, hatima yako hapa duniani hauioni. Ishi katika kusudi ya Mwenyezi Mungu, utaona hatima yako, utaona maisha yako. Haleluya. Haleluya. Jumapili ya leo ni UREJESHO YA HATIMA NA MAISHA YAKO iliyofanya nini? Iliyobadilishwa. Hatima na maisha hubadilishwa. Kuna watu wanabadilisha hatima yako na maisha yako. Unapumua, lakini mpango yako yote ilichukuliwa. Akili yako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako ilichukuliwa, ikawekwa mwingine, ingine ikawekwa makaburi, ingine ikawekwa baharini, ingine ikawekwa njia panda. Kwa sababu nyota ilikuwa ndani yako, ile hatima ilikuwa ndani yako, walipoiona wakaamua itoe. Amen. Wale majusi walipoona mtoto amezaliwa Yesu Kristo, wakaona nyota yake, wakajua ile nyota, wakaangalia nyota vizuri, wakaangalia nyota, wakagua ile nyota, wakaona nyota ni mtawala. Mtoto amezaliwa ana nyota utawala. Wako angalia alikuwa ni wa kike ama wa kiume, waliangalia ile rohoni, utawala. Utawala maisha duniani, utawala destiny duniani, ndio waliona. Na hivyo ndivyo waganga wale mtu yako, wale ndoa yako, wale biashara yako, wanaona ile hatima iko ndani, ile maisha iko ndani. Wachana ni wa kike ama ni wa kiume, wanaangalia utawala iko ndani, udaktari iko ndani, ualimu iko ndani, injinia iko ndani, maendeleo iko ndani, kibiashara, kimaisha iko ndani, wanaangalia hiyo. Wakishajua kwa iko ndani yako, mtu wa kike ama mtoto wa kiume, wanaichukua. Na macho walikuwa na akili kama elimu kama hiyo. Wakaona mtoto kijana nyota yake itafaidi, wakaanza kutafuta nyota. Haleluya.
Amen.
Na ndivyo pia nyota yako inatafutwa. Nyota kwa sababu maisha yako na hatima yako. Hawana nyota mfalme, nyota utawala. Walienda kwa Herode, wakaambia Herode, tumeona mfalme mtawala. Unajua ni mtoto nyota ameona. Mtoto ule na maisha kwa hii dunia, maisha ya baraka, maisha ya kibali, maisha ya fanikio. Ule mtoto kwa hii dunia atakuwa engineer, atakuwa daktari, atakuwa mkubwa kwa nchi, atakuwa rais, atakuwa prime minister, atakuwa governor, atakuwa kiongozi kwa kampuni fulani. Wanajua. Fulani anafanya kampuni fulani, atakuwa kwa bank, atakuwa kwa hospitali. Wanajua yote vile itakuwa. Amen. Ndio kwa sababu Yesu alikuja kwa wale walikuwa wamefungwa, atoe kifungo ambayo ilikuwa iko ndani yako, achukua maisha yako, akachukua asili yako, akaenda nayo, wakakuachia kifungo. Funuo 3:11. Revelation chapter 3 verse 11. Maisha na hatima huibiwa, hubadilishwa. Unaweza kuwa maisha yako kusudi ya Mungu alikuwekea maisha, utakuwa mwalimu, utakuwa daktari, utaoleka, utakuwa na watoto, lakini wanaweza kukufunga, kuweka kifungo kwa.
Kosa kuwa mwalimu, kosa kuwa daktari, kosa kuwa na watoto, kosa kuwa na ndoa, kosa kusoma. Wengine maisha ya hatima yatafuta akiwa kwa tumbo, wengine wakizaliwa, wengine wakiwa nursery, wengine wakiwa primary, wengine wakiwa secondary, wengine college, wengine university, wengine nao wakishamaliza tu masomo hiyo wanataka kuvuna matunda ya masomo yao, wanakamatwa hapo kwa ndoa zao na kwa maisha yao ya kazi. Soma.
Nasoma kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho.
Ndio Yesu anawaambia, anaja kwa wewe, anakuja upesi, shika ulicho nacho, shika maisha yako ile Mungu alikubariki kusudi lake ndani yako, maisha ya watu yako, maisha ya ndoa yako, maisha ya biashara yako, maisha ya kazi yako, maisha ya maono yako, maisha ya mpango yako, yashike sana. Alijua usipoishia kwa maombi kuna yule ataibadilisha. Kuachia kifo, kuachia mauti, kuachia talaka, na kuachia magonjwa, na kuachia balaa, na kuachia visirani, kuachia umaskini, na kuachia mitego. Amen.
Amen.
Anaamua shika ulicho na shika. Mungu alikutoa kwa utasa, shikia hapo. Alikutoka kupata ndoa ama una ndoa. Amini utapata ndoa yako. Amini utapata, wamesema utakuwa unapata mtoto. Amini wamesema utakuwa utapata kazi kwa sababu hiyo destiny Mungu amekuwekea. Na wengine wamepokea, ishike sana ulicho nacho. Na umeingia leo, amini Mungu anakutendea. Yote ilichukuliwa ina kurejea sasa leo, Jumapili ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Ni sehemu mtoto yako. Anakuja kila wakati.
Yeah. Yeah.
Akipima kwa ugonjwa, ukimwona bwana, ukimwona mama, ukimwona dada, wewe ni ugonjwa.
Yeah. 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 Yes.
Kumbe nyota yake ilishikwa kwa sababu ile biashara, kwa sababu ya elimu ile kazi, wakamwekea vifungo vya magonjwa.
Kabisa.
Lakini ukienda hospitali ionekane.
Kabisa.
Soma.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Ndio ya asije mtu akatoa taji yako, destiny yako, maisha yako, hatima yako. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu anajua hatima yako, anajua maisha yako, anajua ndoa yako, anajua watu yako, anajua mwezi ijayo, wiki ijayo, mwezi inakuja, utaoleka, utafanya harusi, utakuja nation, utasoma, utapita, wanajua.
Yes. Yes. Yeah. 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 Oh. Oh. Yeah. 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 Kabisa.
Mtu anataka kuchukua. Ndio watu wetu kwa likizo, wanaenda muda wa tatu kuanzia mwezi wa unaona mwisho ikiingia mwezi wa 9 kuendelea mbele. Tuombe watu wetu. Kuna mtu naye ameangalia watu wakiwa kwa likizo, anatafuta akili yao ya elimu, akili yao masomo, akili yao kupita, akili yao ya mtihani ili waharibu watoto.
Yes. Oh. Oh. Oh.
Lakini tunaomba huyo mtu atakuharibu ndoa yako, watoto yako, kazi biashara yako, tunamtumia mapepo irudi kwake.
Yes. Yeah. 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 Kwa jina la Yesu.
Hata sikia uchungu hiyo.
Amen.
Na leo zinarudi kwao.
Kwa jina la Yesu.
Mchawi yote, mganga yote, adui yote aliyechukua hatima yako, aliyechukua maisha yako, tunarudisha kwake, tunarudisha kwake majini yake, madawa yake, laana yake, mikosi yake, katika.
Yeah. Back to center. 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 Jina la Yesu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Narudisha huko. Ama unataka ukae nayo? Akasema shika ulicho nacho.
Yes.
Shika maombi kwa bidii, kwa mwenye kufunga.
Amen.
Omba watoto yako, omba ndoa yako, omba kazi yako, omba boma lako, omba shamba yako, omba mpango yako.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Katika ukiwaja kuashia kwa bidii, wataichukua, wataishika na kuacha ukiwa, wanakuja na mauti, wanakuja na kifo, wanakuja na ajali, wanakuja na talaka, wanakuja na laana.
Jina la Yesu. Kabisa. Oh. Eh. Yes. Eh. Eh. Oh.
Mtu yuko ako hai, anatembea, na anachunguza maisha yako na hatima yako ya sasa na siku zinazokuja. Amen.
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 Yohana 10:10.
John chapter 10 verse 10.
Tasoma kitabu cha Yohana mlango wa 10 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema hivi: mwizi haji ila aibe na kuchinja.
Ndio huyo Revelation inasema ni mtu, kuna mtu anatafuta hiyo nini hatima yako maisha yako. Yohana 10 anasema mwizi hakuji, anakuji hivi hivi. Kuja kuiba ile iko ndani yako. Anaiba ndoa yako, anaiba pesa yako, anaiba mali yako, anaiba biashara yako, anaiba kazi yako mtu. Huyu ni mwizi, shetani na majenti yake na wachawi wake na waganga wake. Kuja kuiba kwa sababu anaiba nini? Ameona hatima yako na maisha yako, ya ndoa yako, hatima yako, ya ile biashara, ile kazi, ile ofisi, ile eneo, ile mazingira. Ameona, ameona. Na wewe lazima muone Yesu alinde hiyo hatima yako na maisha yako.
Amen.
Soma.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Lakini Yesu alikuja, ile maisha alikuwekea, ile hatima alikuwekea, akupa uzima milele. Kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye watoto, kwa mipango yako, kwa maono yako.
Amen. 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 Amen.
Ndio kwa sababu Yesu alikuja.
Amen.
Alijua kuna mwizi, kuna mtu anayebadilisha nyota za watu, anabadilisha hatima za watu.
Amen. Yes. Mm.
Kwa tumbo yake anakuwekea mapepo. Amen. Kuwekea mapepo kwa tumbo, pale kwa tumbo mapepo kiingia, kuna mtoto. Ama ukizaa watoto na kafariki. Ama maisha mengine yanatokea kwa maisha yako na sio inaendelea. Mbona watu wengi walikuwa wamefungwa, walikuwa wamelaniwa, wakakimbilia Kristo. Wengi sasa wako na watoto, wako na ndoa, wako na biashara, wako na boma. Leo wameingia leo, hatima yake inarudi, maisha yake inarudi. Utakuwa na boma yako, utakuwa na ndoa yako, utakuwa na kazi yako, utakuwa na watoto yako, utakuwa na maendeleo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kama walikuwekea kifo, wakawewa mauti, wakakuwekea ajali, hiyo yote kifo na ajali narudisha kwao.
Amen. Yeah. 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 Kwa jina la Yesu.
Leo tutume seyeni sijui wapi. Natuma tu pale, wewe mwenye kurukaruka kwa wachawi na kwa waganga ule, iwarudie huko huko.
Reverse. Yes. Yeah. Reverse.
Mathayo 8:26.
Tasoma kitabu cha Mathayo 8 kuanzia mstari wa 26. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Ehe. Ehe.
Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii?
Eh. Ehe. Ehe.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi.
Na ng'ambo kabisa Gerasi, kile cha Yesu Kristo ilikuwa anaenda kwa nchi ya Gerasi.
Yes.
Lakini akiwa njiani baharini, meli ilianza kuwa na msukosuko, mawimbi makubwa.
Hallelujah.
Wanafunzi wakapaza wakilia, wakalia, tunaanguka, tunakufa, tunaumia. Yesu amka, utuokoe, utuokoe. Yesu akaamuka, akakomboa ile meli isizame. Ni nini ilikuwa inafanya hiyo meli inapigwa vita ili wazame baharini? Ni kwa sababu alikwenda kukomboa mtu mmoja hako gereza, huko Gerasi ni wazimu, anaishi kwa kaburi, maisha yake yote ni kaburi, maisha yake yote ni kujikata na visu, maisha yake yote ni kuwa na nyororo, na alikuwa na watoto, alikuwa na biashara, alikuwa na kazi, alikuwa na boma, alikuwa na kila, akafanywa nini? Maisha yake ikachukuliwa akatupwa kwa kaburi. Sasa maisha yake yote, destiny yake yote ni kaburi. Yesu akaona, akasema huyo jamaa anaenda kumtembelea, hiyo pepo itoke hiyo, kwa sababu jamaa alikuwa mwinjilisti mkubwa, atakomboa dunia, atakomboa ile nchi, atakomboa ukoo yao, atakomboa familia yao.
Eh. Kabisa. Eh. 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 Yes.
Ilibidi Yesu aende. Sema waganga wa Gerasi, Wachawi walipojua hiyo, wanajuaga mapema
Amen. Eh. Kabisa.
wakaamua kuangusha ile meli. Wanajua mapema ile kazi utapata. Wanajua mapema mtoto anasoma. Wanajua mapema mtoto anakuwa ndoa. Wanajua maisha, wanajua watatafuta hiyo maisha ya ndoa, maisha ya biashara, maisha ya elimu, maisha ya kazi, maisha ya promotion, watatafuta. Anza kuona majibu mbalimbali kwa sababu tu ya ndoa yako. Majibu mbalimbali kwa sababu ya masomo yako. Majibu mbalimbali kwa sababu ya bwana yako. Majibu mbalimbali kwa sababu ya mke yako. Majibu mbalimbali kwa sababu ya kazi yako. Majibu mbalimbali kwa sababu ya ofisi utapata promotion. Majibu mbalimbali pale kwa ofisi utaongeza mshahara. Unashindwa, mbona tu wakati nimetaka pale kuongeza mshahara maneno imetokea. Mbona wakati nataka kuongeza chuo maneno imetokea. Mbona wakati biashara yangu inanawiri inatokea maneno mengine makali. Si kawaida.
Yes.
Kuna mtu ameona nyota, ameona destiny, ameona maisha, anataka kuichukua, akuachie ukiwa, akuachie kaburi, akuachie mauti.
Yes.
Yesu alipofika ile ng'ambo, alifanya nini?
Yes.
Soma.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile.
Wakali mno hata mtu aweze kuwasogea, lakini kwa maisha yao.
Yes.
Ambia mwenzako vile ulivyo sio maisha yako.
Vile ulivyo sio maisha yako.
Si maisha yako.
Sio maisha yako.
Si maisha yako.
Sio maisha yako.
Kuna mtu.
Kuna mtu.
Kuna mtu.
Kuna mtu.
Amechukua maisha yako.
Amechukua maisha yako.
Akachukua hatima yako.
Akachukua hatima yako.
Akapeleka kaburini.
Akapeleka kaburini.
Akapeleka baharini.
Akapeleka baharini.
Kwa kaburi.
Kwa makaburi.
Ili uharibike.
Ili uharibike.
Lakini leo.
Lakini leo.
Huyo mtu.
Kama Huyo mtu.
Huyo mtu. Mapepo yote.
Mapepo yote.
Iliyotumwa ndani yako.
Iliyotumwa ndani yako.
Naitoa leo. Kwa damu ya Yesu.
Naitoa leo. Damu ya Yesu.
Narudisha kwao.
Katika jina la Yesu.
Vile naenda na mimi pamoja, utashangaa kuona wiki zinakuja.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wanatafuta hatima ya shule, hata mtihani wanatafuta kuweka wengine wazimu, wengine wakuwa wagonjwa, wengine waache shule. Leo tumewagundua tena, watasoma, watapita.
Amen.
Soma.
Walikutana naye wanatoka makaburini wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Hey. Hey.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Hey. Hey. Hey.
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Mapepo yanalia, yanalia kwa sababu alikuwa hajaua. Walimfunga tu, wakamweka wazimu, kifungo cha makaburi, lakini hawajamuua. Wanaambia tuna nini wewe? Umekuja kama wakati wetu wa kuua jamaa bado, wa kumletea ajali bado, kumletea mikosi bado, kumletea visirani bado. Umekuja kwa sababu gani? Leo naomba Roho Bwana, neema ya Bwana Yesu shuke mahali hapa.
Yes.
Wale wanafikiria utakwisha, utaanguka, hautaendelea.
Yeah. Yeah.
Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, utaendelea.
Yeah. Yeah. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen.
Wameona umejenga, wanasema utaishi, utaishi kwa hiyo nyumba yako.
Amen.
Wameona utakujenga, wanasema utajenga, utajenga.
Amen.
Wanaume umekaa hapo hapo, wanasema huyu anafanya kazi hata wewe kuwa na boma lake. Utakuwa na boma. Hiyo kifungo alikuwekea usikuwe na boma, usikuwe na watoto, usikuwe na nyumba, usikuwe na maisha, usikuwe na kazi, usikuwe na promotion, usikuwe na maendeleo.
Amen. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Hiyo kifungo itoke, toka, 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 toka katika
Bwana Yesu. Toka, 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 toka jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu akamfikia, soma.
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Hey!
Basi kulikuwako mbali na kundi la nguruwe wengi.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh.
Leo ngangana wachawi kwa shida.
Eh.
Ule muda kwa shida.
Kwa jina la Yesu.
Ule adui kwa shida.
Kwa jina la Yesu.
Kwa shida.
Amen.
Hata sasa wanatemeka tu.
Katika jina la Yesu.
Sasa wanatemeka tu.
Katika jina.
Warudishia pepo yao.
Eh.
Kama urudi hiyo ugonjwa, wapate shida, wapate laana, wapate ajali, wapate kifo.
Eh. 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 Kwa jina Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Soma.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilishwa mahali pale. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache tuwaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia,
Wale mapepo akaambia Yesu, watu waingiza kwa ile makundi ya nguruwe 5,000, nguruwe 5,000. Unajua mtu akiwa na nguruwe 5,000 ni tajiri mkubwa.
Kabisa.
Si ni kweli?
Amen.
Nguruwe 5,000 ni tajiri. Ni tajiri mkubwa wa Kenya hii. Leo na kamoja tu, yule alikuwa na nguruwe 5,000. Ni tajiri mkubwa.
Mkubwa.
Haleluya.
Amen.
Pepe nasema tupeleke ile nguruwe. Na huyo jamaa tajiri. Na huyo mwingine ni wazimu kaburini. Maana yake kuna jambo hapo katikati. Huyu alichukua nyota hii ya tajiri ya biashara, tajiri ya kazi, tajiri ya ndoa, akachukua nyota yake, akaichukua nyota, akamwachia nini? Kaburi. Na akabaki na utajiri.
Tajiri.
Leo Yesu anakuja anaambia upepo, enda kwa ile nguruwe hiyo. Anafufuka, ule anakwisha. Leo anakurogaga. Leo anafufuka, na ule anakwisha.
Amen.
Kazi yake inafufuka na inakwisha.
Amen.
Wanaofufuka na watu wanakwisha.
Amen.
Mipango yake inafufuka na yao inakwisha.
Amen.
Kulikuwa na link kwa huyu wazimu na huyu tajiri wa hizi nguruwe. Mbona nguruwe zake zikachukuliwa zikaenda baharini? Yeye ndiye alichukua nyota huyu ya hatima na maisha akiwa duniani.
Kabisa.
Akamweka kaburi.
Kaburini.
Haleluya. Soma.
Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika kundi la nguruwe. Kumbe kundi lote wakateremuka kwa kasi gengeni.
Yote baharini. Walipofanya uganga yao, walifanya baharini. Wakachukua picha, nywele, nguo, udongo, ndoa yako, kampuni yako, nyota yako, hatima yako, kazi yako, wakaichukua, wakaipeleka baharini, wakaifanyia ukarabati. Wengine wakaua wanyama, wengine ndege, wengine wakatamka kwa ile picha na uchawi wao na uganga yao. Amen.
Amen.
Ili wachukua hao wafanye nini? Watajirike, wainuliwe, watakasike. Leo baki pale ukilia kwa kaburi. Leo hakuna. Shika mwenzako mwambie leo ni kubaya leo. Ule mganga ananisumbuaga leo ni kubaya.
Ule mganga ananisumbua. Leo ni kubaya.
Ule adui ananisumbuaga leo ni kubaya.
Ule adui ananisumbua. Leo ni kubaya.
Amen. Haleluya.
Amen.
Unafurahi hapo? Au umekasirika? Unapona leo. Amen. Haleluya.
Amen.
Yaani mapepo yakaenda nguruwe, fika kwa nguruwe ikaingia nguruwe ikaingia tena baharini. Kifungo iliyokuwa kwa ule ndugu. Kifungo hana nguo. Kifungo kuishi kwa makaburi.
Hallelujah.
Kuishi kaburini.
Oh.
Ameacha jamii yake.
Oh.
Ameacha familia.
Bwana Yesu.
Ameacha nchi yake.
Oh.
Ameacha kaunti yake.
Hallelujah.
Ni alikuwa baraka kwa ile kaunti, kwa ile nchi, kwa ile familia, kwa ile ukoo, lakini kuna mtu
Yes. Oh. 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 Yes.
chukua maisha yake na timu yake, ni akabaki mtu wa kaburi. Ako hai, lakini maisha yake na hatima yake ilikufa, lakini ako hai. Leko vifungo vya mapepo ya baharini, vifungo vya mapepo ya kuzimu, vifungo vya mapepo ya makaburi liko ndani yake. Soma.
Kundi lote wakatelemuka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakizieneza habari zote Na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomuona walimsihi aondoke mipakani mwao.
Ile mji ilikuwa ni mji wa wachawi, mji wa waganga, wataki neno la Mwenyezi Mungu, wataki Yesu Kristo, wataki upako, wataki kibali, wataki neema, kwa sababu alikuwa ni wachawi wa kuua watu. Waliposikia habari ya Yesu akaambia Yesu, toka. Rudi pale toka. Lakini Yesu alikuwa ashakomboa ile jamaa.
Amen.
Na atakomboa ile mji.
Amen.
Yesu amekomboa wewe.
Amen.
Ukomboe ndoa yako.
Amen.
Ukomboe familia yako.
Amen.
Ukomboe wazazi wako.
Amen.
Ukomboe maisha yako.
Amen.
Ukomboe sehemu unaishi.
Amen.
Ukomboe kazi yako kazi.
Amen.
Wewe Mungu ameita.
Yes.
Amen.
Amen.
Angalia Mariamu Magdalene. Alikuwa kahaba. Maisha ya ukahaba. Lakini kwa maisha yake ya ukahaba, hatima yake ilikuwa kahaba. Lakini alipomkutana na Yesu, ile mafuta alikuwa nayo ile ya bei kali, akampangusa na Yesu mguu. Kusudi ya Mungu ilikuwa ndani yake ya kutoa ya huruma, lakini kusudi itolewa ikaenda kwa ukahaba. Lakini alipoona Yesu, baada ya kufanya kutoa hiyo mafuta yake kwa Yesu Kristo, alikombolewa na akakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa.
Amen.
Kwa sababu si kupenda kwake, hatima yake maisha ilichukuliwa, akawekewa maroho ya ukahaba. Na alipokutana na Yesu ikambadilisha. Ndani ya Mariamu Magdalene itolewa pepo saba. Hata wakati Yesu alikuwa yuko kaburini, amefufuka. Hao ndio walikuwa wadada wa kwanza kukimbia kaburini, wandugu walikuwa wanajificha. Anakumbuka pale Yesu alimtoa. Amen.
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 Akapata maisha mpya. Akakuwa na makao, akawa na watoto, akawa na ndoa, na akakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa kwa ile mji, kwa ile nchi ambayo alikuwa amedharauliwa.
Amen. Kabisa.
Rahab akiwa Jeriko,
Yes.
mji wa Jeriko amezungukwa, alipokuwa ile mji, alikuwa nyota mzuri, atia mtu maisha mazuri, lakini alipoingia mahali pale, ile maroho pale ikamwambia utakuwa kahaba hapa.
Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Lakini Yesu, watu walipoingia walipata kuwa kuvunja ile ukuta ya Yeriko. Rahabu ile utu wa ndani ilikuwa na Mungu.
Amen.
Kwa kumbuka hawa jamaa ni wa Mungu.
Yes.
Nikiongea nao, nikinyenyekea nao, nitakombolewa.
Amen.
Akasaidia wale kuingia mahali pale na kutoka. Mwishowe wakaweka kiapo. Hapa akamwambia nikiwasaidia, ni pia mnisaidie.
Amen.
Jamii yangu yote ni makazini, ni wajomba, ni wazazi. Mfanye nini? Mnisaidie kutoka kwa hii mji. Kama mjabomoa hii mji. Israeli ikaweka ahadi, ikatoa Rahabu na jamii yake na ukoo yake na familia yake watu 300.
Kabisa.
Walikuwa na maisha mateso pale, maisha ya laana, maisha ya mikosi, maisha ya balaa, maisha ya Israeli ilikuwa ndani yao, walikuwa waendelei. Baada ya hiyo jamii kutoka mahali pale, mmoja Israeli alioa Rahabu. Jesse ndio ule pale. Jesse akatokea hapo.
Amen.
Ndio kwa Jesse, ndio kwa Daudi, ndio inaenda kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Aliyekuwa amedharauliwa na sio kwenda kwake, maisha yake hatima yake ilikuwa imechukuliwa, ikabadilisha, akawachua ile mbaya. Lakini alipomkuta Yesu Kristo, akakuta ile imani ya Israeli, aliokoka na kukombolewa.
Yes. Eh.
Hata wale wameingia wali hapa, uwe namna gani, uwe katika hali gani, wamekutusi, wamekucheka, wamewezekani, leo inawezekana katika
Eh. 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 Jina la Yesu Kristo.
leo tunakurudishia maisha yako, tunakurudishia hatima yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia Musa. Kia mdogo mamake anamficha. Watu wote wakauawa wote. Rika yake waliuawa wote. Rika ya Musa hakuweko. Wakati Musa Alifichwa akakuja kwa akachukuliwa kwa mfalme, akakuwa mkubwa kwa mfalme. Rika yake alizaliwa na wote waliuawa. Miaka 40 akiwa kwa mfalme pale, anakula mzuri, anaishi mzuri, anakaa mzuri. Lakini alipojua ukweli wake, kakuta Mwisraeli anapigana na nini? Na Misri. Alikuza tu ile Misri tu, hata kumpiga sana. Wachana huyu Mwisraeli ndugu yangu, akamkuza tu hivi. Jamaa akaanguka akafa. Kuna maroho duniani inatembea, ilikuwa itakuwa Musa akiwa mdogo. Hiyo maroho inatembea inakuja inaambia Musa, piga huyu akufe, atoe amtoe kwenye mamlaka.
Mamlaka.
Ndio na sasa hapana pigana watu. Sasa guza mwingine. Wewe ulipoona kifo ya moto, kifo ya ajali. Sasa akagundua huyu mtu alipoona kifo ya ajali, wacha nitampata tu. Anakuambia anaingia kwa hama, anaingia kwa Naaman. Anaingia kwa ndugu hiyo, anamwambia tusu huyu, uone amua kupiga huyu. Kuguza tu kidogo anakufa anazimia. Sumeua. Siku hizi watu wapiganagi, ambia mwenzako usipigane.
Usipigane.
Utaua mtu.
Utaua mtu.
Kwa sababu ulitolewa kwa kifo.
Kwa sababu ulitolewa kwa Usipigane.
Sasa usipigane. Ile roho chafu inaweza ingia ndani ya mwingine ikafanya kwa huu Na si kusudi la
Ukaua. kusudi lako.
Musa akaacha ile miaka 40 akatoka akakimbia, anajua na kuoa akakimbia Midiani. Miaka 40 ya raha, raha alikosa, manake ile roho chafu ilibadilisha maisha ya raha ikaweka maisha ikamuka miaka ingine 40 ya shida, tabu, laana, mateso. Kaenda Midiani. Huko alimaliza miaka 40, huko Midiani 40 ya zingine 80. Wewe jiulize, mbona Mungu anatokea Musa kwa msituni? Amen.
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 Yule Mungu aliyemwokoa akiwa mdogo akasema kazi yangu kusudi lake haijaisha. Wewe Musa utarudi huko. Kusudi ya Mungu haijaisha wewe duniani bado. Tafuta Mungu akuonyeshe kusudi lako. Tafuta Mungu aendeleshe kusudi lako.
Amen.
Tafuta Mungu ainue jamii yako na ukoo yako na familia yako kupita kwa kusudi la Mungu. Kitoka nje nje ya Mungu, laini ya mapepo na mashetani na wachawi na waganga watakufuata. Malango ya mapepo na waganga na wachawi ni kuwekea malango ya vifungo ya mapepo. Usifike mahali unastahili kufika. Mbona Mungu anamtokea kwa msituni? Kusudi ya Mungu ilikuwa bado. Kaambiwa rudi. Hao huko sasa rudi niliua mtu, rudi. Sasa mimi niko namna hii nafanya kazi gani? Rudi. Amen.
Amen.
Akaambiwa weka tupe fimbo hapo chini, ikawa nyoka. Shika tena, ikawa ile fimbo yake tena. Akamwenda, nitakuwa pamoja nawe. Mungu akamwambia huko pia kuna waganga watatupa fimbo yao itakuwa kama nyoka. Mungu akamwambia hata kwa mama yenu huko. Sio unafanya unakuwa na ishara fulani au pia na maishara yao. Lakini ya Mungu ina nguvu kushinda wao.
Amen.
Usiogope ishara yao.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Usiogope ishara yao. Wewe jua ya Mungu inashinda wao. Musa kwenda huko kakuta akaambia, nyinyi mtakwisha nyinyi wote. Msipokubali wasio wanatoka hapo mtakwisha. Haya, angalia fimbo inakuwa nyoka. Nao wakasema hakuna. Wakatupa yao ile yao ilikuwa ndogo ndogo ndogo. Amen.
Amen.
Wacha na maisha yao lakini hawezi Yesu Kristo.
Kabisa.
Wasikushtue, wasiogope. Shikilia neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Watajaribu kuwa mwili wako, maisha yako, boma lako, lakini usimwache Kristo. Jambo la kwanza wanafanya kwa maisha yako ni kuwekea vifungo ya mapepo ili usione hatima yako na maisha yako akiwa duniani. Jambo la pili, wanafunga kazi yako na biashara yako. Amen.
Amen.
Kuna sehemu tano, leo unajenga sehemu mbili, wiki ijayo unajenga sehemu tatu. Amen. Jambo la kwanza ni ile kujenga kuhusu ile alikuwa kaburini, walimtumia mapepo ya vifungo, asikuwe na maisha, asikuwe na hatima. Sehemu ya pili, Wanashika kazi yako na biashara yako ili usifanye chochote kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Luka 15. 15 15. Luke chapter 15 verse 15.
Tasoma kitabu cha Luka 15 kuanzia mstari wa 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile.
Huyu mtu mtapita ambaye aliambia baba yake, nipe mali yangu yote. Akapewa shamba akauza. Vile unauzanga shamba ya ukoo, shamba ya ukoo ukiuza, nunua shamba. Kama ununui shamba, ni biashara, ni gari, ni pikipiki, itakwisha. Ambia mwenzako, nunua shamba ya baba yako.
Shamba ya babako uliuza.
Wengine waliuza shamba ya baba yako kwa kufundisha watoto, walifanya mzuri sana. Sasa watoto wakifaulu wanunue shamba.
Shamba.
Amen.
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 Akauza shamba, akaenda hii nchi ile kwenda kula mali ya baba yake. Hajui baba yake alitoa mali wapi. Anasherehekea na marafiki huko, zitaenda yote. Hata hapo sasa nimewahi kuona watu wameuza shamba yao kanunua pikipiki, ajali ama pikipiki inaibiwa.
Naibiwa.
Amen. Kisomesha mtoto, ambia mtoto, hii shamba nilipata urithi ya baba yangu, nimevunuza kiasi ama nimeuza yote ukasoma. Wewe pia ukiwa mkubwa ujue utaishi wapi ama utaishi wapi na familia yako. Mupe tu akili mapema. Akicheza hatakuwa na kitu. Ambia mwenzako hatakuwa na kitu.
Hatakuwa na kitu.
Ile shamba itamdai. Najua hapo hutaki kuongea. Amen. Kuna mwingine anauza shamba, Mungu anamwambia enda nunua shamba, ameuza Busia.
Amen.
Ameuza Busia, nataka kwenda kuona Kitale. Kama unataka kuona, enda nunua tu roho safi. Kama itabaki balance tumie kazi zingine hakuna shida. Lakini anafika mahali anasema, ai Mungu, hii pesa ni mzuri, wacha nianzie biashara. Duka itaanguka baadaye. Itaanguka. Enda nunua kwanza, turudi kama imebaki balance fanya duka yako hiyo. Najua usikii wewe. Uko hapo unasikia kweli? Hata mgeni amesikia sasa hivi ndio kwa sababu ameisha. Lakini leo nakurudishia hiyo hatima na hiyo baraka kwako rudi tena.
Amen.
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 Hiyo baraka ilikuwa shamba rudi kwako.
Amen.
Baraka ya masomo rudi. Ya shamba rudi.
Amen.
Ya elimu rudi.
Amen.
Ya ndoa rudi.
Amen.
Ya kazi rudi katika
Amen. Jina la Yesu.
Akaenda. Katumia yote kaisha. Baada ya kaisha akapata rafiki yake mmoja. Watu walimkimbia. Wakati uko navyo, watu watakupenda. Watakupenda. Wache ufilisike ndio utajua marafiki. Wache uishe ndio utajua marafiki. Iko mwingine utaona. Salia mwenzako, wewe ni rafiki yangu kweli?
Wewe rafiki yangu kweli.
Amen.
Amen.
Lakini hapa kanisa ni marafiki. Mungu awabariki nyinyi marafiki.
Amen.
Mnapendana. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kapata rafiki mmoja. Wale kale mkimbia, akapata mmoja. Najua mmoja alipeleka wapi? Mmoja huyu rafiki mwingine mmoja alibaki mzuri. Lakini rafiki mzuri yeye alikuwa na mali. Tena huyu pia alikuwa na mali ya nguruwe mingi, biashara mingi, amenawiri. Sasa kwa sababu rafiki yake anamwambia wewe enda kaa na nguruwe zangu, ile chakula naletea nguruwe ndio utakuwa kikuu. Wewe unasaidia kweli?
Kikula.
Amen. Rafiki. Ndio mimi nakwambia sasa hivi tuombe watu wetu, vijana au watoto wetu au vijana wetu wengine wanajiita Gen Z.
Ombea hao wapate marafiki wazuri. Kuna marafiki wengine watawapeleka kwa bangi, kwa anasa, kwa vituko, na kumbe wanaharibu maisha yao ya baadaye.
Baadaye.
Wengine wanakuheshimu kwa mzazi ukiwa nao hapo karibu. Wacha huko pale anaenda, kuna marafiki. Ndio unafaa kuombea watoto wako popote wanaenda.
Amen.
Ombea mke wako pale anaenda.
Amen.
Ombea bwana wako pale ameenda.
Amen.
Kuna marafiki huko.
Yes.
Wataona bwana wako amejenga nyumba kubwa. Anatoa tu na sofa. Watamwambia bwana vile uko mbali. Kuna karembo kengine hapa, chukua karembo hapa. Ya hapo najua ndugu mtaangalia chini. Angalia tu chini lakini nawafundisha.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Rafiki anakudanganya utoke kwa laini ambayo Mungu alikupa. Ya baraka ya watoto, baraka ya ndoa, baraka ya biashara, baraka ya kazi, baraka ya mafanikio ya biashara, wanakutoka laini ujikute umerudi zero. Nakula chakula za nguruwe. Salimia mwenzako, chunga. Usikule chakula ya nguruwe.
Usikule chakula ya nguruwe.
Amen.
Amen.
Naona kanisani hapa si saini kanisa moja, madhabahu moja, mchungaji moja. Hii ingine ni shetani anajaribu sisi kukosana kwa kwaya, kwa shirika, kwa jumuiya, kwa youth tunakosana. Lakini sisi ni jamii moja. Hiyo ni kukosana ya kawaida iko. Lakini huko nje kuna adui. Akikosana wewe anataka kuharibu wewe kabisa. Kuua kabisa. Kumaliza kabisa. Amen.
Amen.
Akaenda pale. Akaambiwa nguruwe zangu ni chunga za nguruwe, chakula nguruwe ndio kikuu. Rafiki yake wale. Rafiki ambao ulisaidia watu wake akasoma, ulisaidia familia yake, sasa wewe sasa imefika wakati hauna hata wakuoni. Usiwahi kudharau mtu yeyote mkiwa naye. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hakuna mtu aliyempa kitu. Kula ile chakula nguruwe, kula ile maganda, oga pale, lala pale, ishi pale. Na mtu alikuwa navyo. Angalia maisha anaishi sasa. Piga tu picha kama ni wewe. Kuishi kwa ndoa yako, unaita bwana yako baby. Na bwana anakuita nini? Sweetie, sweetheart. Sura yako ni kama rose flower. Nikiona uso wako inakaa kama jua. Wakati wewe umeharibika, rafiki yako anakucheka. Ndio wakati omba ni mazuri, omba sana, omba sana, usijaribu kuacha maombi. Hujui kesho yako itakuwa nini. Ukiwa ubarikiwa na kazi na ndoa na biashara na watoto, omba sana. Hujui kesho yako itakuwa nini. Kuna watu wamekuwa na mazuri sana, kesho yao imeharibika. Wana boma, wana watoto, wana nyumba, wengine wameshindwa hata kufa. Wameshindwa chochote hawana. Na alikuwa anafanya kazi kubwa. Alienda nchi za nje, amerudi bila. Si mnaonaga wengi. Mwingine aliacha familia akaenda hata nchi fulani. Amekaa huko mpaka amezeekea huko, amerudi nyumbani apata dada na watoto wamekuwa kubwa. Na wewe usikimbie saa hii, utarudi. Kuta dada ametengeneza boma na vijana wamekuwa kubwa. Utaingia boma gani? Na ni boma yako. Nyinyi wandugu, nyinyi msikii nyinyi. Shida yenu ya msikii.
Umeenda huko macho hapa ameng'ana na watoto, alafu unarudi atakuja uye kwa boma, vijana watakufukuza. Ng'ang'ana hiyo tabia yako tu, Mungu atakusaidia. Soma.
Alipozingatia moyoni mwake alisema,
Ndani ya moyo yake alisema, kuna mahali nilitoka. Kama bado Mungu amekupa uhai, amekupa uzima, amekupa nguvu, kuna nyota, kuna baraka, kuna hatima na kuna maisha. Amen.
Amen.
Neema ya haki, neema ya ufahamu, neema ya mafanikio itakurudia. Bora usituke kwa roho yako useme hapana, hii mambo naishi si kawaida. Kuna mtu alibadilisha maisha yako na hatima yako. Rudia Mungu kama uko hai, hatima yako irudi, maisha yako irudi.
Amen.
Soma.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
Ndio hiyo. Endelea.
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Ndani ya moyo yake anaangalia akasema, kwetu babangu ni mfalme. Ama niko nafanya kazi na kula mzuri, naishi mzuri, naye mimi nakaa hapa, nitarudi huko. Babako ni Yesu Kristo ndio mfalme. Rudi kwake, hatima yako na maisha yako itanyoroka.
Amen.
Hatima yako na maisha yako itanyoroka kwa damu ya Yesu. Rudi kwa Yesu Kristo, ni yeye wa pekee, hakuna mwingine. Anaweza badilisha maisha yako ikarudi vile ilikuwa na ikashinda hapo. Akamwona moyoni mwake, hapa sikai tena na nguruwe, hapa sikai tena kwa hii matope, hapa sikai tena kwa hii maisha. Hii si maisha yangu, hii si hatima yangu, ninarudi kwa Baba.
Amen.
Hatima yake na maisha yake ni kwa baba yake. Hatima na maisha yetu ni kwa Yesu Kristo. Yeye ndio wa pekee ataleta urejesho kwa maisha yako, kwa watoto yako, kwa ndoa yako, kwa maono yako, kwa mipango yako. Amen.
Amen.
Kwa kila wakati ombea ndoa yako, ombea watoto yako, ombea mama yako, ombea kampuni yako, ombea mipango yako kila wakati. Kuna mtu anaona mipango, anaona maono, anaona njia zako, anaona baba yako, anaona duka lako, anaona saluni yako, anaona hoteli yako, anaiona.
Yeah. Kabisa.
Anaweza ibadilisha ikawa ni sehemu ya madeni, sehemu ya giza, sehemu ya balaa.
Eh. Oh. Oh. Oh.
Yesu akaona ile punda, ile punda, ile punda, akaambia wanafunzi wake,
Eh. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Eh.
enda mfungue ile punda,
Yes.
lete.
Amen.
Manake nini? Yesu akaambia wale wanafunzi wakauliza Yesu, na mwenye punda akitupata semaje? Akaambia, waambie Bwana ana haja nayo. Bwana Yesu anaja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu anaja na wewe. Bwana Yesu anaja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu anaja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu anaja na wewe.
Amen. Amen.
Kila kamba ya uharibifu, kila kamba ya mauti, kila kamba ya kaburi, kila kamba ya jeneza.
Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wengi walifunga uso yao, wengine akili yao, wengine masomo yao, wengine biashara yao, wekewa kamba kwa macho yao, kamba kwa mikono yao, kamba kwa tumbo yao, kamba kwa miguu yao, wengine kazi yao, wengine kampuni yao, wengine elimu yao.
Bwana Yesu. Oh Baba. Oh. Oh Bwana. Bwana Yesu. Baba yangu. Eh Baba. Eh. Eh. Eh Bwana. Oh.
Hiyo kamba ya mauti, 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 kwa tumbo, atasizae, atachukua watoto, akaekwa mauti, akaekwa ajali, akaekwa kifo.
Oh. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Hiyo kamba ya mauti, hiyo kamba ya mauti, kwa uso yake, kwa nywele yake, kwa mikono yake, kwa tumbo yake, kwa wacha moto, watu wa moto, tuma moto, tuma moto,
Eh. Kamata hiyo.
Kamba ya kaburi, kamba ya kaburi, kamba ya kaburi, kamba ya kaburi, kamba ya kaburi. Wengine Baba, ile kwa Baba, ajali, mikosi, kisirani, wazimu, madeni, umaskini, lakini Baba leo kila kamba ya mauti, kila kamba ya mikosi, kila kamba ya balaa, kila kamba ya umaskini, kwa elimu yao, kwa maisha yao, kwa maono yao, wengine kazi zao, wengine boma yao, wengine watu yao, hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba, kwa hiyo inachomeka, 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 picha zao, nywele zao, pesa yao, nguo yao, iliyo kabarini, ile kwa choo, ile kwa kaburi, ile kwa njia panda, natuma moto, tuma moto, tuma moto, ile bahari, ile bahari, ile kaburi, ile njia panda, kwa msitu, kwa msitu, Musa ameokolewa akiwa msitu, hata wewe, roho yako, roho yako kupelekwa kaburi, wengine kwa msitu, wengine kaburi, moto, radi, radi, moto, mchawi, mganga, hiyo, moto, moto, radi, shuka, tembea, hiyo, hiyo, mama, tembea, tembea, watoto, roho yako, nyumba yako, maisha yako, maono yako, milango yako, omba, omba, moto, mchawi, waganga, kifua, nguo, nywele, picha, pesa yako, nyumba yako, kazi yako, biashara yako, mateka, kifungo, mateka, maskini, mateka, kisirani, mateka, nywele.
Kafara kaburi, milioni kaburi, mara mikaburi, Sasa, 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 ndio, natoka, natoka, nenda, nenda, kwa maji, kwa baridi, kwa wachawi, kwa waganga, ndio, nenda, chomeka, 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 katika kila mmoja ameingia mahali hapa. Neema na rehema Baba, upako na kibali, maisha ya hatima Baba, uwarejeshe, uwarudie Baba, ili urejesho, ili urejesho, urejesho. Wamelia muda mrefu, katika kuhangaika, katika mateso, lakini leo warejeshe, warejeshe, warejeshe macho yao, akili yao, mikono yao, tumbo yao, miguu yao, shamba yao, biashara yao, promotion yao, pesa zao, nyumba yao, mji wao, nyumba yao. Asante Yesu kwa kibali cha Mungu.
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Mimi naitwa Lydia Wino. Natoka Kisumu, lakini saa hii nimeoleka huko. Lydia Wino.
Anasema jina naitwa Lydia Wino, anatoka Kisumu, ameoleka huko. Naishi wapi? Naishi wapi?
Paki Yesu.
Anaishi Mabale.
Simetoka Kisumu. Upaki Yesu.
Kiongozi wa Mabale.
Amen.
Na wanakanisa wote, hamjambo? Hatujambo tena. Kwa majina naitwa Betty Juma. Langu tu ni kuwashukuru. Enyewe kama si nyinyi, niliwaona nikasahau ati mama amekwenda. Nilifurahi sana.
Amen.
Mungu aendelee na aendelee kuwainua juu. Amen.
Asante, ubarikiwe sana dada yangu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa bishop wetu, ma pastors wetu
Asante.
na kanisa yote, nasema ni asante. Nasema ni asante tena na tena, nasema ni asante. Mungu alitujalia tukazika mama yetu vizuri, bali tu kupitia kwa maombi yenu.
Asante.
Haswa hatukuwa na ugomvi, hatukuwa na kelele pale nyumbani, na nina imani ya kwamba hii imani yenu ya hapa kwa hii kanisa ndio ilituelekeza pale. Hatukuwa na shida yoyote, mama tulimzika salama, na ninaamini ya kwamba Mungu Baba ako na sisi kama familia.
Kabisa.
Tutazidi kuwa na nyinyi hapa, tuzidi kuombeleana, yani kuombea kila mmoja wetu.
Kabisa.
Tukiwa na shida, tusione ni shida ya mtu mmoja, tu share, yani we continue sharing.
Amen.
Yes, sina mengi la kuongea leo, mzidi tu kutuombea. Kwa jina naitwa Mary Juma.
Asante, Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa askofu wetu, mapastors wa Kristus wote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mimi ni kuwashukuru kwa sababu kwa maombi yenu mlisimama na sisi, kwa sababu kwa ile familia yetu sana sana Bishop anajua venye huwa tunaishi. Sasa ni ugomvi kila mara, lakini ilipofika hiyo wakati Mungu alitujalia tumekuwa na amani, hatukuona shida yoyote.
Tumewacha mama apumzike kwa sababu amepitia magonjwa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ameenda kupumzika.
Amen.
Kwa majina naitwa Ann Juma.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. To our bishop, to our pastors na the church at large, tunawashukuru wote kwa maombi. Kama ingekuwa hii maombi, mama angeenda kitambo.
Amen.
Lakini kwa maombi tumekaa na mama kwa muda, yale yote tungemfanyia, tulimfanyia, tulimpenda sana.
Kabisa. Amen.
Na hata leo wakati nilikuwa ninakuja, bado ilikuwa inanikalia tuko tu na yeye tukikuja.
Amen.
Tunamuombea apumzike. Kama tungekuwa na uwezo, tungeziba hiyo njia mali kifo ilipitia kumchukua. Lakini roho yake iende ipumzike. Asanteni sana kwa maombi.
Asante, Mungu akubariki dadangu. Asante.
Naitwa Evelyn Juma.
Asante, karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Grace Juma. Nawashukuru nyinyi wote kwa kuja kwetu Ukwala. Na kitu yenye nilikuwa naomba tu, nyinyi kama kanisa tunawakaribisha tena kule Ukwala. Mkuje tena mtuombee. Asanteni sana.
Asante, karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. To Bishop and our pastors and the church at large.
Asante
Tunasema ni asante. Mlikuja Ukwala mkakuwa nasi na venye madada zangu wamesema hapa, sio mara ya mwisho sisi kualika pale Ukwala. Tunawakaribisha tena na tena, na hapa tunajihisi nyumbani pia. Tunajihisi kama mmoja wenu, we are part and parcel of this church.
kabisa.
So tutazidi kuomba pamoja, ingawa tuko mbali lakini bado tutazidi kukuja. Na asanteni sana kukuja kutusaidia kuzika mama.
Piga makofi. Wakipanga siku tutaenda huko tu. Na kuruma huko. Yesu abadilishe ile nchi, abadilishe ile sehemu, abariki ile eneo. Jinsi nchi ya Gerasi ilibarikiwa, na hiyo sehemu pia ibarikiwe.
Amen.
Basi tutaombea hii familia.
Kwa majina naitwa Juma Samuel.
Eva, unaenda wapi?
Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo, moyo,
Alipoishi Baba alikuwa na minyororo. Huyu mahali pale ulimkomboa.
Ndio Bwana Yesu.
Akaenda kukomboa Baba.
Ndio Yesu.
Akaona hatima, akaona maisha. Baba, ndio ile familia. Hii familia mkononi mwako. Hii familia mkononi mwako.
Ndio Baba.
Baba alipotea Baba Jehova.
Ndio Yesu.
Baba amelala Jehova. Kuna familia imebaki Baba.
Bwana Yesu.
Weke familia mkononi mwako.
Baba. Ndio Bwana.
Hii familia mkononi mwako.
Ndio Yesu.
Katika jina.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, familia mkononi mwako.
Bwana Yesu.
Hii familia mkononi mwako.
Ndio Baba.
Hii familia mkononi mwako.
Ndio Yesu.
Baba Yesu watembelee Baba.
Bwana Yesu.
Yesu watembelee Baba.
Bwana Yesu.
Tembelea ndoa zao.
Bwana Yesu.
Tembelea baba lao.
Bwana Yesu.
Tembelea mji wao.
Bwana Yesu.
Tembelea biashara yao.
Bwana Yesu.
Tembelea kazi yao.
Bwana Yesu.
Tembelea yao.
Bwana Yesu.
Madhabahu ya kaburi.
Bwana Yesu.
Madhabahu ya kaburi.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya laana.
Haleluya.
Madhabahu ya magonjwa.
Kamata hiyo.
Madhabahu ya mapepo.
Kamata hiyo.
Madhabahu ya mapepo.
Kamata hiyo.
Baba vifungo.
Jina la Yesu.
Wote lala.
Jina la Yesu.
Lala. Toka. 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 Kila madhabahu ya mauti. Kila madhabahu ya kaburi. Madhabahu ya Bwana. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka toka toka. Yokaba. Yokaba. Ya kaburi. Toka. Ya kaburi. Laana ya kaburi. Kisirani ya makaburi. Mikosi ya makaburi. Agano matambiko ya Bwana. Kemea. Kemea. Hiyo. Hiyo. Tuma moto. Tuma radi. Tuma tuma. Tuma moto. Fire. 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 Kila madhabahu iliyowekwa Jehova. Wakachukua pesa, wakachukua nywele, wakachukua nguo, wakachukua Baba, wakaweka kaburi. Nawasha moto, wachua moto, wachua moto, wachua moto, wachua moto, wachua moto. Tuma radi, tuma radi, tuma radi, tuma zao, kazi zao, ndoa zao, maisha yao, hiyo, nachomeka, chomeka, hiyo, madhabahu ya kaburi, madhabahu ya laana, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya ajali, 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 mauti, mauti, kaburi, hiyo, chomeka, vunja, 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 radi, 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 radi. Madhabahu yote, masauti yote wakanena, waliona jamii, wengine wakaongea, wengine wakanena na uchawi wao na uganga wao, narudisha, narudisha, seta, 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 fire, hiyo, fire, fire, chomeka, choma, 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 madhabahu, kafara, madhabahu tambiko, madhabahu ya ajali, madhabahu ya mauti, madhabahu ya tumbo, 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 katika hii familia leta mkononi mwako, nafunga na kamba ya Roho Mtakatifu na miaka pengine miaka tafani, narudia damu ya Yesu, narudia damu ya Yesu kwenye akili yao, kwa mikono yao, kwa tumbo yao, kwa mikono yao, kwa kazi yao, kwa ofisi yao, kwa mikono yao, wapokee kibali, wapokee haki, wapokee hatima, wapokee maisha.
Kamata hiyo. Baba, Baba. Bwana Yesu. Kamata hiyo. Ishara, ishara, ishara. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Funika Yesu. Funika. Funika Yesu. Funika Yesu. Funika Yesu. Funika Yesu. Funika Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, wapokee Baba, uwainue Baba, yule ameingia leo, wapokee nguvu, wapokee uwezo.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Wengine wanasafiri, waombee baraka kwa safari zao, kwa ndoa zao, kwa maisha yao, kwa maono yao.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Asante kutenda Kristo akiamini.
Asante Yesu. Amen. Yangu atafanya njia, atafanya njia, Bwana yangu atafanya njia, atafanya njia.
Haleluya.
Atafanya njia, Bwana yangu atafanya njia, atafanya.
Asante basi, tukae, tukae.
Bwana Yesu,
Natume moto. Pokea moto. Pokea moto. Kwa macho yako. Utaenda. Baba, katika Yesu. Madhabahu moto. Madhabahu moto.